Heteros. Sasa heteros ni mwingine wa aina nyingine, mwingine mwenye tabia nyingine, mwingine mwenye uwezo mwingine, mwingine mwenye nia nyingine. Neno allos ni mwingine wa aina ile ile, ni mwingine mwenye uwezo ule ule, mwenye nia ile ile, mwenye jukumu lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna andiko utalisoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutalisoma andiko hapo mbele. Yesu anasema nami nitamuomba Baba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ambaye atakaa ndani yenu daima. And I will pray to the Father that he will give you another comforter. A comforter who will abide in you forever. Msaidizi mwingine atakaa ndani yenu milele. Sasa mwingine ambaye Yesu alimaanisha mwingine wa aina ile ile. Kwa hiyo Yesu alisema mwingine allos parakletos. Parakletos ni comforter. Parakletos ndio msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Parakletos ndio mfariji. Kwa hiyo Yesu alisema I will pray to the Father and he will give you allos parakletos that will abide in you forever. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa allos parakletos, msaidizi mwingine mwenye tabia kama mimi, msaidizi mwingine mwenye nguvu kama mimi, msaidizi mwingine mwenye uwezo kama mimi, mwenye nia yangu ndani yake. He is allos parakletos. Roho Mtakatifu ni msaidizi mwingine, lakini ana nguvu kama Yesu vile vile, ana uwezo kama Yesu vile vile, ana upendo vile vile, anafanya vitu vyote ambavyo Yesu angevifanya kwenye maisha yako kama ungekutana naye kabwe. Bwana Yesu asifiwe. So he is allos parakletos. Kuna vitu nataka uvielewe hapo. Hiyo ni intro. Nimekwambia Roho Mtakatifu hana jina, nimekwambia si mdogo kuliko Yesu kama ambavyo watu wengine wanafikiri. Nimekwambia hapokei nguvu kutoka kwa Mungu, in fact yeye ndio nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie Roho Mtakatifu kwenye maisha ya Yesu. Haleluya. Roho Mtakatifu kwenye maisha ya Yesu alihusika na Yesu tokea kwenye mimba ya Yesu. Ukisoma Luka 1:35 na kuendelea utaelewa. Roho wa Bwana alimuovershadow, alimfunika na kivuli Maria, akabeba mimba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye baba yake Yesu, kwa sababu ndiye aliyempa ujauzito mama yake Yesu. Uendelee kuelewa kwamba sio mdogo, ni baba Yesu. He is the father of Jesus. He overshadowed Mary. Mary alikuwa amelala, Roho wa Bwana akaja juu yake kama kivuli. Kuna watu wanakuwa overshadowed na Roho Mtakatifu usiku huu mahali hapa. Kuna watu wanafunikwa hapa. Kuna watu wanapewa mimba na Roho Mtakatifu usiku wa leo. Unashangaa, unapewa mimba kwenye huduma yako utazaa. Unapewa mimba kwenye uchumi wako utazaa. Unapewa mimba kwenye mahusiano yako utaoa, utaolewa. He overshadowed Mary, alimfunika Maria kwa kivuli chake. And tonight, eye koboshekete, anafunika. Kuna mtu anakuwa overshadowed hapa. Kuna mtu anatiwa mimba na Roho Mtakatifu usiku mahali hapa. Ninajisikia nina mimba ndani yangu. Kuna kitu nitazaa. Mimi ni baba kijacho. He overshadowed me. Kuna watu wanamchukulia Roho Mtakatifu kitu cha ajabu. Imagine anampa mtu ujauzito. I feel that I'm pregnant. Bwana Yesu asifiwe.
Akapata ujauzito akamzaa Kristo. Kwa hiyo how important he is, jinsi alivyo muhimu, aliitungisha mimba ya Masihi mkombozi wako, mwokozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma hapo kwenye Luka utaona Gabriel akamtokea akamwambia salamu Maria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu hakuishia hapo. Baada ya Yesu, mimba ya Yesu kutungwa, Yesu akazaliwa. Akaanza kufanya kazi ya Mungu. Wakati wake ulipofika, hakufanya kitu chochote, wala asingeweza kufanya kitu chochote kabla ya kutiwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saa ile alipobatizwa, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kama huo, akawa baptized na Roho Mtakatifu. Yaani Yesu alibatizwa na Roho Mtakatifu. He was baptized with the Holy Spirit. Alibatizwa na Roho Mtakatifu. Sasa kama Yesu Kristo alibatizwa na Roho Mtakatifu, ninaposema Yesu Kristo anamaanisha ni Mungu. He is God. Yesu ni Mungu. Kama Mungu alibatizwa na Roho wake mwenyewe, who are you? Wewe ni nani usibatizwe na Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. He is God. Ni Mungu. Yesu ni Mungu. He is God. Lakini hakufanya chochote mpaka alipobatizwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu atabatizwa na Roho Mtakatifu leo. Someone will be baptized here. Kuna mtu atabatizwa na Roho Mtakatifu. Na nitakwambia habari za huo ubatizo. Nitakwambia kwa habari za huo ubatizo wa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo 10:38, how Jesus Christ of Nazareth was anointed by the Spirit of God. How God anointed Jesus. Na kwa habari za Yesu, jinsi ambavyo Mungu alimpaka Yesu Kristo mafuta ya Roho Mtakatifu ili afanye mambo makubwa. Ili afanye mambo makubwa, alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo miujiza yote nataka nikutangazie ujue, miujiza yote aliyoifanya Yesu hakufanya peke yake, alifanya kwa uweza wa Roho Mtakatifu, by the power of Holy Spirit. Ndio maana Mungu anasema si kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho wangu, but by my Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa nguvu wala kwa uweza. Lakini ukisoma kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 11, Biblia inasema ikiwa Roho yule yule aliyemfufua Kristo, kuna watu wamekaa hapa wako mwilini, mimi niko rohoni na naenda, mambo ya rohoni hayatambulikani na mambo ya watu wa mwilini. If the same spirit that resurrected Jesus from the dead dwells in you, kama Roho yule aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, ataifufua miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alihusika kwenye ujauzito wa Yesu, alihusika kwenye huduma ya Yesu, alihusika kwenye kufufuka kwake, na alipaa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ile kimbunga iliyompandisha, it was Holy Spirit. Alikuwa ni Roho Mtakatifu ndiye aliyempandisha. Karabashando robosa. Sijui kama unaelewa. It was him. Was him. Alikuwepo mwanzo kwenye huduma na mwishoni, na hata siku ya mwisho itakapofika, yeye ndiye atakayeuisha mwili wako ulio katika hali ya kufa. Roho Mtakatifu ndiye atakayewaamsha watakatifu wa Bwana waliokuwa wamejaa Roho. Alo, amkeni tunaondoka. Alo, amkeni mzee mkuu, mzee amekuja, tuendeni. Wakati wengine watakuwa bado wamekaa, watakuwa hawajui nini kinaendelea. Roho Mtakatifu atawashtua watu waliokuwa na Roho, atawaambia twendeni. Leo ni unyakuo, leo ni unyakuo. Leo ni... Ukisikia wawili walikuwa kondeni, mmoja akatwaliwa, mmoja akaachwa. Aliyetwaliwa alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Aliyeachwa alisema Roho Mtakatifu alikuwa kipindi cha mitume. Sasa hivi Roho Mtakatifu hayupo, yuko kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Trust me. Kama Yesu hakuweza kufanya chochote bila Roho Mtakatifu, Hata wewe hauwezi kufanya chochote bila Roho Mtakatifu. You cannot do it. You cannot do it without Holy Spirit. Hauwezi kuhubiri pasipo Roho Mtakatifu. Biblia inasema hakuna anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kukiri tu kwamba Yesu ni Bwana, you need the Holy Spirit. How are you going to preach? Unaendaje kuhubiri bila Roho Mtakatifu? How? Hey, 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 hey. How? Amen. Unasimama unaabudu bila Roho Mtakatifu, unamwabudu nani? Mungu ni Roho, nao wanaomwabudu imewapasa wamwabudu katika Roho. In His Spirit. Karabashando robosa. Sijui kama unaelewa. You cannot do it without him. Huwezi kufanya biashara yako wewe muamini. Afadhali usiamini. Ambao hawajaamini wanaweza kufanya bila Roho Mtakatifu. Lakini ukishaamini, you cannot do anything without the Spirit of God. Huwezi kufanya biashara ikafanikiwa bila Roho Mtakatifu. Trust me. Roho Mtakatifu ndio anakuambia fungua biashara hii hapa, fanya hivi. He is the idea of God. Yeye ndiye mawazo ya Mungu kwenye uchumi wako. Yeye ndio mawazo ya Mungu kwenye biashara yako. Yeye ndiye mawazo ya Mungu kwenye huduma yako. He is the thought of God. You cannot do it without him. You cannot preach without him. Huwezi ukaombea wagonjwa wakapona bila Roho Mtakatifu. You cannot do it. You cannot do it without him. You cannot do it. Huwezi. Utajaribu. Utaingia kwenye mahusiano yatavunjika. Without him hautaolewa. Afadhali usingeamini, ungeolewa kama watu ambao hawamwamini. Lakini ukishamwamini, without him you won't get married. Bila yeye utaolewa ndoa ambayo sio sahihi. You need him. You need him. You cannot do it. Usijidanganye, baba yangu ana pesa, atanifungulia biashara. Without him itakufa. Usijidanganye, mimi na pesa nitaenda kufanya huduma tu, mimi na hela nitarekodi nyimbo nyingi. Utarekodi, hatutasikiliza, kwa sababu watu wengine tunasikiliza mpaka Roho atuambie. Hatutasikiliza. Hatutasikiliza.